Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao umewekwa ndani yangu na Kristo. Ningali ninaenda mbinguni. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe mwana wa Mungu ambaye ulikufa msalabani juu ya dhambi zetu, na kuomba unisamehe, unilinde, unionekanie, unitakase kwa damu yako Yesu Kristo, na utumie ulimi wangu Roho Mtakatifu ninene kama ilivyo mapenzi yako Jesus. Jina lako Kristo litukuzwe. Ni wewe katikati, ni wewe jana na ni wewe hata kesho. Sifa na utukufu na shukrani ni kwako Baba. Nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Maneno yote nitakayoyanena hapa leo iwe ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Thank you Jesus. Thank you for your salvation to me. Thank you Jesus. Forgive me this day. I love you. I honor you. I exalt you. In Jesus name. Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ningali naenda mbinguni na ningali namfurahia huyu mwana wa Mungu ambaye amenipa wokovu. Kamwe siwezi kosa kumtukuza, maana ni yeye jana, leo na hata kesho. My brother, my sister, ile kitu nitakuelezea ni hii. Kristo angali anaokoa. Kristo angali ameketi mkononi mwa kulia wa Mwenyezi Mungu. Kristo angali anashughulikia hii dunia. Kristo angali atupenda. Hakuna kitu ingine ambayo Kristo anakuanga interested naye kama kuwa pamoja nasi ama kuonekana in our midst. My brother, my sister, namfurahia huyu mwana wa Mungu ambaye amenipa wakati huu. Nimekuwa sijaweka muda kwa muda video katika hii platform yangu, maana niliwaelezea niko na platform ya mtu mwingine ambaye anatembelea anaitwa Saimo K. Saimo K ni Mkorino ambaye ako na channel inaitwa YouTube channel ya Saimo K, inaita TV. Alais, Mungu ni mwema. Hiyo muda yote tumekaa, nimeona utukufu wa Mwenyezi Mungu, maana hata tumekuwa kotini zaidi ya miaka 16 na ni kama tunafika mwisho. Nafurahia huyu Mungu ambaye amenifikisha wakati huu. Alikuwa na sababu ya hii tufike hapo, ijapokuwa kuna watu wengine ambao wako na wivu kwetu, watu wengine hawatakii wengine mabaya. You know, my sister anapigia my brother msimu, anamwelezea mimi nataka mkae huko kotini, hamtatoka, mtakaa huko mpaka wakati nitasema. Na akawa anamuita stupid, na yeye ni yule firstborn. Alikula mali ya baba, akawa mtu ambaye ako na anasa tofauti. Alikuwa mbunge, mali amepata, amepewa mali mingi na baba, ako na shamba kubwa kushinda hata sisi. Sisi tukipewa eka 10, yeye ako na eka 25. Na yet tu ni kasetu, ni mashetu ya aina fulani huwa inanena ndani yake ama huwa inamtumia juu. Sasa anaona wivu wakati tunaenda kutoka kutolewa ama kesi inaenda kuisha, anasema nita make sure nitarudisha hiyo kesi kotini. Ni yule akikupata anaweza kukuua. My brothers, my sisters, wacheni kujidanganya ati kuna wakati mtakuja muelewane na watu wenu mpendane 100% fully. There is no way. Hakuna wakati itafika ati mseme mimi tunapendana na brother yangu, mimi tunapendana na sister yangu. Ni 10% ya wananchi ama wanadamu ambao wanakuanga na relation nzuri na brothers and sisters. Kama yeye ni kama mimi, hold on your horses, feel free, abudu Mwenyezi Mungu, penda kukaa kwake na upende kukaa peke yako. Kama kukaa peke yako huwezi kufa, zoea. Kama kukaa peke yako hauwezi ukawa na maugonjwa, kaa. Maana a big number of those people that we call friends, some are our best, wanakuwa maadui wetu wakubwa. My brother, Nimeona maono hii na nitarudi kurudia, maana ninaona nyota zikitoka mbinguni zinaanguka hapa duniani. Hii ni kitu inanisumbua, maana ninajua kulingana na maandiko nyota zitaanguka kutoka mbinguni sikuja hapa duniani. Rapture bado tu iko around the corner, lakini cha muhimu sana ni hili: umwamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako na akuokoe. Amini yeye ambaye ni mwanzo mwisho, na yeye ndiye katikati. Alisema ninaenda mbinguni, na akawa ameenda mbinguni, akaelezewa na Mwenyezi Mungu, keti mkono wangu wa kulia mpaka ni make sure nimeweka maadui yako chini ya nyayo zako. Wewe ni adui wa Kristo. Wewe mmeelewana na Kristo. Na jambo lingine niseme ni hili: kama wewe umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu, my friend, usijaribu kucheza na Roho Mtakatifu na dhambi. Hizo ni vitu mbili hazipelekani. Roho Mtakatifu na dhambi zinakuaga hapati hivi. So kama wewe umepewa Roho Mtakatifu na you are speaking in tongues, chunga sana dhambi, and more so dhambi ambayo inaweza kusababisha ukufe kiroho na ukufe kimwili, inner soul na spiritual soul, ama nimuite three, mtu ni combination ya spirit, soul and body. Satan anaweza kuua soul and spirit ukifanya dhambi wakati umepewa Roho Mtakatifu na kisha ufanye dhambi, utakuwa katika hatari, maana hakuna msamaha itakuja. Na do you know, ile kitu nimekuja kuona kali na ambayo inasumbua watu wengi ni mtu akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu alafu anafanya dhambi. Huwa ananiuliza, Mungu hawezi nionea chance ya pili? Mimi siogeagi, maana wakati umejazwa na Roho Mtakatifu ukienda kutenda maovu, Mwenyezi Mungu huwa anakunenea kwa sauti in always, lakini wewe kwa sababu ya kujifanya vile unajua unazidi unaenda. Mwenyezi Mungu huwa ananenea mtu mpaka wakati unaenda kuingia dakika ya mwisho. Kama ni usharati, anakuneneaga dakika ya mwisho. Kama ni uaji, anakuneneaga mpaka dakika ya mwisho. Kama ni dhambi ambayo itasababisha ukufe, atakunenea mpaka dakika ya mwisho. Roho Mtakatifu atakunenea. Na kitu ingine ni hii: if ever ushaikosewa na baba yako ama mama yako, chukua nafasi hii uwasamehe, na uwasamehe unconditional, na sikuelezei wakikusamehe uanze kufuatana nao ati juu nilisamehewa na babangu nitaenda nyumbani ili tuelewane. Hii ni jambo lingine ambalo nalo limetokea. Kumetokea wafundishaji wengi. Kuna walimu wanafundisha watu mambo ya kiroho, wamejaa duniani. Na nikisema duniani, hata mahali niko Kenya, watu wafundishaji, walimu wa neno ni wengi. Huyu anafuta huku, huyu anafuta huku. Sisi hatufanyagi hii. Dini ndizo zimeinuka, watu na imani zao za dini wamejitokeza kuhubiri dini. Wengine ni wa sheria, wengine ni wa hii, mpaka sasa ile kitu hatukuwa tunaona hapo zamani. Ninapata Waislamu wakiwa na mashini mpaka kwa street wakihubiri, wakiongea neno la Mwenyezi Mungu. Sasa in the midst of hii maandiko, in the midst of hii mafundisho, ujue kuna shetani, maana ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ni machache. Wale ambao wanafundisha ukweli wa Mwenyezi Mungu, they are not many, they are very few. Kitu ingine ni hii: ukisaidia mtu mara ya kwanza, umsaidie mara ya pili, umsaidie mara ya tatu, uone hajasaidiki, mwashirie. Na ukiona mtu ambaye anakutekia advantage, mwashirie. Alafu kuna watu wengine wako na utajiri, wamepewa utajiri na Mwenyezi Mungu, lakini wanajiassociate with the wrong people. Unapata wewe unatengeneza pesa, unaweka kazi, inakuwa kazi kubwa sana, unaleta watu wenu, wanakuja wanaingia kwa kazi yako, wanakuwa waizi. Kuna mtu amenielezea hapa, unajua ndugu yangu alibeba simiti nikamtuma mahali na lori mzima ya simiti apelekee mtu fulani simiti kama 400, 200, apelekee mtu fulani hizo mifuko ya sementi. Ndugu yangu alienda akaiba hizo sementi zote. My brother, huyo ni mtu anaongea kumhusu brother yake. Na nyinyi ambaye mko na mabiashara, don't trust mtu zaidi ya mara tatu. Mtu akikufanyia kitu mara ya pili, ya kwanza umpee chance ya pili uone aimfanya. Sasa chance ya tatu usimpatie, awe ni bibi, awe ni bwana, Awe ni mtoto, awe ni brother, awe ni sister, awe ni baba. Conman wamejaa sana. Kama mzazi wako anakudanganya, how do you expect your brother to be faithful about akutii ama akupende? So ukidanganywa na mtu mara ya kwanza, herera, usimpatie chance ingine. Tuseme kwa mfano unaajiri mtu alafu anakuibia. Akikuibia mara ya kwanza, usiseme asiende aseme ameokoka umrudishe, mwashirie aende huru. Kitu ingine naye ni hii, kama wewe umeolewa na bibi na bwana ya kwanza, umeolewa na bwana ya pili, umeolewa na bwana ya tatu, saa hizi huna bwana na unatafuta bwana, mimi nitakwambia utafuta wokovu. Maana kama katika mabwana matatu hakuna mabwana watatu hakuna yule alikufaa. Hata huyu unaomba usiku na mchana upewe na Mwenyezi Mungu, hata na yeye hutakaa na yeye. So likewise with wanaume, yule ambaye ameoa ya kwanza, ameoa ya pili, ameoa ya tatu, sasa anatafuta bibi ya nne, ako na kasoro. Mimi naweza kukuelezea, washana na mabibi maybe hujaumbwa hivyo. Maana kuna watu wengine wameumbwa kama Paulo, wao hawataoa. Halo, wewe uko katika category gani? Kuna hii category ingine ya watu ambao ni proud. Huyu mtu proud anakaa kama leopard. Leopard haikaagi na leopard ingine. Hakuna mahali utasikia in history ama geography ama katika wildlife na zile kitu tunaona wanyama. Hakuna vile ushaisikia ama itakuwa leopard wawili watakaa pamoja. Na unajua the reason why leopard wawili hawezi wakaa pamoja? Because they are proud. Kitu ingine ni kitu inaitwa tausi. Peacock ni kitu ingine naye maringo ni mingi sana. So if in you there is that maringo, if in you there is that spirit of leopard, ujue ni muhimu sana uombe Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo roho. Maana tuseme kwa mfano wewe ni mzee na uko na spirit ya leopard ndani yako. Tuseme wewe ni mama na uko na spirit ya leopard ndani yako. Pride, hey, utakuwa unakosoa yule mko na yeye kila saa, hakuna wakati utaona akifanya vizuri. So kama umeolewa mara mbili, mara tatu, wanaume watatu, wanne, hata sio kuolewa. Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa na uhusiano na wamama, ulitupa wa kwanza, ukatupa mwanaume wa pili, ukatupa mwanaume wa tatu, ulianza ukiwa secondary, ulipomaliza secondary ukaenda university, mkashikana na mwanaume hakukuoa, ukashikana na wa pili ukatoa mimba hakukuoa, ukashikana na watatu mkakaa na yeye kama miaka 5 hakukuoa. Mimi ukiniuliza mashauri nitakwambia ukae bila. Maana ni kama yeye hujabarikiwa hiyo ndoa. Na ujue mwanaume naye akioa bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata ule atakuja wa nne ataulizia, aelezewe, hey, hapa kulikuwa na bibi mwingine na mwingine na mwingine. Hata huyo atakaa akiwa anasema one wa max aondoke. Brethren, na nyinyi mnanifuata katika hii platform yangu ya ninaongeaga na Kiswahili. Mbarikiwe sana na Mungu. Mungu aonekanie na apende. Alafu kitu ingine ni hii. My brother, my sister, any testimony that God has given unto you, kama wewe ushaiomba ama ukaombewa ukapona, ama kuna miujiza ambayo ushaifanyiwa na Mwenyezi Mungu, usinyamaze na hizo miujiza, maana utaweza toa hiyo testimony alafu isaidie mtu mwingine yako katika pengo. Na hii ni hingine tena, wakati Mwenyezi Mungu anafundisha mwanadamu, huwa anapitishia wewe mauzito, huwa anapitishia wewe jangwani, huwa anakupitishia wewe in the valley ili ukuje. The greater the airplane, the bigger the airplane, the bigger the uwanja ambayo inatumia kwa. Hakuna vile ndege kubwa kama Boeing 4747, sijui 47, Boeing 474 sijui. Hakuna vile itatumia. Kuna ndege ambayo haiwezi tua hii kiwanja yetu ya Jomo Kenyatta hapa ambayo iko naye hapa. Kuna ndege haiwezi tua hapo airport na ni ndege. So kama wewe Mwenyezi Mungu kuna kitu anataka kufanya na yeye maishani mwako, kabla hajakuweka mahali juu ili ufurahie ama usafu, lazima akupeleke vale kule chini kabisa. Brethren, huu ni wakati wa kukaa vizuri kwa Kristo na huu ni wakati wa kutumika. Usidanganyike. Mwenyezi Mungu anahitaji watu wa kutumia, na kama wewe ni mmoja wao, jitahidi. Tumeongea na mtu mwingine saa zingine akawa ananiambia, unajua saa zingine ninaingiaga kwa nyumba ya ghorofa, nikiangalia chini hivi na nimeokoka, ninasikia kuruka, niruke.
Kuna kaspiriti kengine kana kuelezea ruka. Unajua ni namba kubwa sana ya watu inakuwaga namna hiyo. Alafu mwingine atakwambia mimi niko na bwana, mimi niko na bibi, lakini wakati tunaonana na bibi yangu sikumbukagi bwana yangu, huwa ninakumbuka mwanaume tulikuwa na yeye, mwanamke tulikuwa na yeye. Kama ni mwanaume anasema mimi ninakumbukaga mwanaume tulikuwa na yeye, hata wakati ninaenda na bibi yangu huwa ninawasa ni yeye niko naye. That is evil, but also that is temptation. You are ought kufu. Hiyo ni majaribu ambayo unafaa uyashinde, maana shetani anakuja kukujaribu, maana anajua Mwenyezi Mungu. Na kama yeye ni mwanaume, ni mwanamke, wakati unasikia unasumbuka na mwili, wakati una have intimacy na ama una have that relationship with your husband, alafu baadaye mawazo yako iwe kwa huyo husband inaenda kwa mwanamume mwingine ambaye mlifanya naye kitu, unamkumbuka tu. Hiyo ujue ni hivyo na ni temptation kama zingine. What there is, fanya kampeni ya kuzitoa ama kuzishinda. Kitu ingine naye niseme ni hii, kuna wale watu ambao wanaota wakiwa na spiritual husband, spiritual wife, spiritual husband, spiritual wife. Wanatokana na mambo huwa unajiangalilia. Hakuna vile utakuwa unajiangalilia pornography, hakuna vile utakuwa unajiangalilia mambo maovu kama video zingine ninasemanga za Nigeria. Hata kwa mitandao siku hizi, kwa TikTok, kuna wamama ambao, kuna grupu ya wamama na wanaume ambao wamejitokeza, wao wanakuaga wanamglorify shetani wakati wanaongea kwa TikTok. Sasa wewe ukikosa werefu ama ukikosa, na do you know kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni devil worshipper na yeye anachezaga gospel ama anachezaga music ya secular, na huenda ikawa unaipenda sana ukiwa umeokoka, huwa unasikia rhythm yake ikiwa mzuri, sasa unapenda kuiangalia. Ujue hapo ni sehemu nyingine na ni kona ingine ambayo shetani anaweza kukunasia hiyo. Wakati unaangalia music ya mtu ambaye hajaokoka ama yeye anaimba secular, unasikia inakuvutia na lakini si nzuri, unasikia moyoni unataka. Kuna wimbo moja imeimbiwa na mtu mmoja ambaye sisemi hajaokoka juu sijui habari yake ya wokovu, lakini anaibaga nyimbo ingine na ni ya secular. Nilikuwa ninaipenda na mpaka sasa nikawa principled kuwa principled kukosa kuiangalia. Na huyu jamaa anaibianga pombe, Wamunyota, Wamunyota no nginya tunywe. Hiyo wimbo nilikuwa ninapenda sana kuiangalia, Wamunyota, Wamunyota bro. Huyu jamaa anaiba, unasikia hiyo wimbo ikiwa mzuri, lakini ujue kile kitu anaibia ni pombe. Sasa mimi nikianza kusema Wamunyota bro, bro, Waminyota yothe no nginya inyue njohi. You know, wale wenye thirsty ya pombe lazima wakunywe pombe. Sasa wakati nimeweka ile wimbo inaanza kusema Wamunyota, Wamunyota bro, Wamunyota ciothe no nginya inyue njohi. Itiganagĩra itarĩ irakunda gĩkombe kĩa rĩrĩ gĩa kane kana kĩa kĩcigico. You know, wakati when you are practicing and you are unaimba hiyo wimbo ikienda, ujue kuna spirit una entertain inaingia ndani yako ambayo inatokana na ile wimbo. Mwenye kuimba wimbo hana shida, lakini Wamunyota bro, Wamunyota inaibia pombe na inasema Wamunyota wote lazima wakunywe pombe. Sasa ukianza kupelekana na rhythm yake, Wamunyota wote lazima wakunywe pombe na umeokoka, Wamunyota no nginya inyue njohi na imhonoki. Lazima hiyo thirst itawekwa ndani yako, maana shetani anakuaga within, huwa anajaribu wakati wote atakuattack. Alafu ujue kitu ingine, the moment you decide to follow Christ, the moment you decide to live a holy life. Sasa hiyo wakati ume decide ku live a holy life, ulikuwa tu unakaa tu, si moto si baridi. The moment you decide sasa kuishi maisha matakatifu, naye shetani huwa anakusainia malaika wa shetani ambao watakuwa wanakufuata kila saa, wapate mahali watakuingizia dosari. Hii ingine ni hii, wasichana ambao wanazaa watoto wa kwanza wakiwa manyumbani kwao. Do you know a big number of those wanawake huwa wanadharau hao watoto wao? Na ujaribu uchunguze sana, yule mtoto mlizaa wa kwanza, ama ulizaa mtoto wa kwanza ukiwa haujaolewa, ulikuwa na mashida ukamlea, haukutoa. Most of the time relationship yako na huyo mtoto haikuwagi mzuri. This is quite normal. Unastukia mtoto ulimlea lakini humpendi juu alikuja na hutaki kutoa, ama ukaenda kutoa ikalete mambo maovu ukamwambia. Sasa unaona huyo mtu maisha yake yote na huyo mtoto hakuna wakati wataelewana.
Wewe kama ni wewe umezaliwa na mama na huku mama alikuzaa ukiwa first born na hakuwa ameolewa, alikuzaa by mistake. Namba kubwa ya nyinyi muwe mnajua wazazi wenu hawapendi, so usijipendekeze sana kwa mzazi kama huyo, maana nimejionea watu wengi wamezalia nyumbani wasichana, alafu akileta mtoto analelewa na akina guka. Inafika wakati huyo msichana anaenda anapata bwana ambaye anampenda, anataka amuoe. Sasa wakifika hiyo kiwango ya kuoa, anaulizwa, si wewe uko na mtoto eh? Huyo mtoto unaona hawampendi. Inakuwaga sasa msichana naye ama mama akiangalia, huyu mtoto ndiye anasababisha huyu mwanaume ambaye amenipenda arashane na mimi. Sasa inakuwa hatred. 90% ya wale watoto ambao wamezaliwa na wazazi ama watoto wasichana ambao hawakuwa wanataka, na most of the time inakuwaga mimba ya kwanza. Ukiretain relationship yako na huyo mtoto, maana hauko unataka kupata mimba, itakuwa nil, itakuwa kidogo. Sasa utapata hawa wasichana wengi wanadharauliwa, nao wao namba kubwa ndio huwa anaenda vizuri. Mjue hivyo. Huyo mtoto unaona umemdharau sana, huyo ndiye Mwenyezi Mungu huwa anaonekania, na maana act ya yeye kumdharau huwa unamwashiria Mwenyezi Mungu adeal na yeye. Na wewe mama, kwako kukiolewa bibi, kijana wako akioa msichana, washa kuingilia sana asifu nataka kuolewa na huyo kijana yako. Washiria kijana na msichana wako huyo ameoa waoane. Maana nimesikia kesi mingi, mother-in-law hanitaki kwake, ananifukuza, anafanya bla bla bla. Na nyinyi masista ambao mnakataa kuolewa, mnakaa manyumbani, mnakuwaga problem kwa brothers wakati wameoa. Maybe baba yako anaweza kufa leo, wewe ujisikia pana, babangu hafai kuwa na bibi mwingine. Issue ni atakuja kuchukua mali yetu, mali tu, mali tu. Sasa unasikia hutaki baba yako aoe, na akioa bibi mnamdharau nyote. Ni satanic, but ni kitu huwa inaendelea. Mother in law and daughter in law, ni kitu ambayo inasumbua watu wengi. Anyway, this is just a top up of the things ambayo Mwenyezi Mungu anafanya. Na mimi kuna kitu ninataka niwasihi tafadhali. Mungu awasaidie mlipe madeni, lakini wengine madeni mlionao sio ati ni madeni mmeshindwa kulipa, ni uvishwa gumu tu. Na nikuambie kitu ingine, usiajiriwe kwa kazi ya mtu alafu uibe customer uende ufungue yako. Uajiriwe na mtu, maybe mnauza hardware, mnauza simu, mnauza vitu ya stima, ama mnauza mshanga, mnauza vitu kama hizo. Alafu unaangalia, unaangalia, unajua hey, customer hao si najua customer huyu mzee kama customer 200, ngoja nimuibie hao customer, niende na hao, niende nifungue yangu. Hiyo attitude na hiyo customer umeenda nazo, hakuna wakati hiyo biashara yako itabarikiwa. Utabaki tu kulia usiku na mchana, maana hiyo kitu umefanya ni hivyo. Usipasue kanisa ya mtu. Hata wakati unasimama pale kwa madhabahu, unaona watu wote wanakupenda, wanasema hii ni Evangelist Martin, wanakushangilia. Alafu wewe unaona juu umependwa na watu ambao mnaendaga kanisa nao, unaanza kuona kama pastor wenu ni mjinga, ni kama hana mafuta, unakata kanusu nusu, unaenda na three-quarter ama nusu ya washirika, unaenda unafungua kanisa. Hiyo kanisa hata ukifungua ikomae, kuna mmoja atakuja. Hiyo ni spirit mnaanza, na hakuna wakati itakuja kuisha. Spirit ya rejection kama ile tuko nayo kwa state saa hii. Gachagua alifutwa na President Ruto, naye President Ruto alifutwa na President Uhuru. Uhuru ndiye alianza hii spirit Kenya ya kusababisha kudharau vice president wake. Ingelikuwa kama wakati wa Moi walikuwa wanatolewa tu bila kuulizwa maswali mingi, unawekwa na unatolewa. Lakini hii mna agree mpaka mnaenda kwa debe pamoja, halafu unaanza kudharau mwingine. Hiyo kitu ni Uhuru alifungua katika hiyo spirit, ni Uhuru alifungua Kenya. Na mnasema nini? Ruto naye akaja akafanya ile. Hata kama ni Gachagua mtachagua mchague president, yule watakuwa na yeye deputy hatakaa, maana hiyo ni process ilianzishwa na mtu mmoja, inaenda kama generation inheritance. Unaona hiyo? Ado twende mbinguni. Yesu ni Mwokozi, angali ameniokoa angali namfurahia huyu mwana wa Mungu. Kisha na niseme hii, nyinyi watoto ambao mmesomeshwa, nyinyi wanaume wanawake ambao mmesomeshwa, mmeenda mpaka university, mmepata madegree. Unasikia mtu anakuambia niko na degree of economy, Mimi nimesomea hii. Yani watu wamejaa hapa wamesoma, alafu wewe umejaza document kwa manyumba, kila saa unatokaga na hizo document ukienda kutafuta kazi. Hadi eti kuna kazi unaweza fanya hapa chini ambazo zinasababisha watu wapate pesa. Kama saa hii tuseme kwa mfano, mimi ni mtu wako na 42 kwa waist 43. Huwa ninajaribu kutafuta suti mahali wale watu wanauza suti mpaka hizi mpya. Hizi mpya ninapata vile imeshonwa pale kwa miguu siwezi vaa. Kanakaa karobo, lazima nielezee bibi yangu anitoe. Sasa kuna wakati nimezunguka kwa hizi maduka ambazo zinauza maguo za wanaume, nikitafuta mahali nitapata ready made nzuri ya suti ninunue ambayo inanitosha. Sasa unapata turongi tumetengenezwa twa kubana kana kushika, na mimi siwezi vaa. Nimezunguka Nairobi nikitafuta hizo nguo hakuna. Sasa kuna mtu unaweza tokea tu hapa uende Gikomba ununue zile suti za wazee, uwe unazunguka naye, hiyo ni kazi. Wachana na hiyo digrii yako ambayo haipati kazi. Kuna digrii mingi sana zimekuwa Kenya na zimekufa. Kama sasa digrii ya Mass and Communication ilishindwa na wakati. Kuna digrii kama unasikia mtu ni veterinary. Ukiona ng'ombe moja hapa, ingine ninaenda kuiona Ruai, ng'ombe hii ingine ninaiona huko Kayole Mtoni, na hao wamekaa na hizi mang'ombe mpaka wakawa madaktari. They know what to give when ugonjwa huu umekuja. Sasa degree kama sasa ukiwa veterinary utafanya kazi wapi? Hii ni IT, sijui IT. Naye ni dormant degree ingine. Sasa ingine naye inaleta shida na ilikuwa mzuri zamani, kazi ya dereva, driving license. Yule atakuajiri, unapata mtu ameajiriwa ni mwalimu na anapewa shilingi 15,000, ako na familia. They don't pay well. Sasa shuka chini, tafuta kazi ingine ambayo unaweza fanya. Kazi ni mingi tunaweza fanya kwa street huko. Unaangalia wakati na unajua huu wakati hii kitu ndio inaenda sana na sana sana chakula. Ni hivyo nakwambia. Sasa watu wanataka tu hizi white collar job. Kila saa unatetesha Mwenyezi Mungu, unamtetesha ukimwelezea umeninyima kazi, nilisoma nikafika university. Wazazi wananipigia simu, mtu anasema, "Oh pastor, mimi nimesomesha watoto watatu wote ni magraduate, wako kwa nyumba hata hawana kazi." They are expecting kuajiriwa. Mtu ni engineer, mwingine ni architecture, ni engineer. Nyumba ni moja inajengwa Kayole mzima, unapata ni nyumba tatu inajengwa within a period of one year. Alafu sasa wewe ni engineer, utapata kazi wapi? Anguka chini, teremka chini, fanya kazi zile zinafanywa na watu wengine. Kama ni Gikomba, enda Gikomba, chukua shati 10 zurura ukiuza. Enda uchukue longi 10, suti kama 10 zurura ukiuza. In fact, huwa ninaenda na hakuna mahali nimeenda nikapatana na mtu anauza nguo za wanaume ati moso suti. Ati unasikia huyo mwanaume anazunguka tu anauza masuti, na huwa tunanunua ama marongi ya wanaume. Mnabebaga tu rongi nyingine ya wanaume kako na dhati hapa waist. Sasa unapata wale watu ambao wanaonekana kama wako na pesa, wamekula wanenona, hamubebagi maguo zao. Fanya darubini ujue ni kazi gani inasonga, uende naye. Wachana na hii makaratasi umejaza kwa mifuko ambayo haina maana. Sasa angalia, kuna wakati tulikuwa tunatafuta mtu makanika ambaye ako na certificate ya shule. Kayole yote hatukupata. Lakini ni kusema magari haitengenezwi. Watu wanatengeneza magari na wanakuwa professional na hawana masomo aina yote na wana qualify vizuri. Tuteremke chini tufanye kazi ambazo zinapatikana. Sio kukaa tu ukiwa unasema ninangojea kazi ya engineer, nataka IT, nimesomea computer sijui computer sijui computer what, nimesomea CPA 2 1 2 and 2 3 and sijui 1 2 sijui 2 and 1 sijui nimesomea mimi nimesomea kazi ya agriculture, mimi nafaa kuwa agriculture officer. Where? Enda na ile kazi inaenda. Modo. God bless you. We are living in a time that hata chari, na unajua wakati uko na umaskini mwingi, mtu akiwa na umaskini mwingi hasikiagi sauti ya Mungu, na mtu akiwa na umaskini mwingi inakuwaga ni gumu amtumikie Mwenyezi Mungu. So sisemi matajiri ndio wanatumika, lakini usizuie, ujiangalie utajiri, umaskini ulionao usisababishe umtukane Mwenyezi Mungu. Nimeona mtu ananiambia, "Oi, pastor, niombee nipate mtoto, niliolewa niko na miaka 10, miaka 20 sijawahi pata mtoto." Ninamuuliza, umeenda hospitali? Sijapata, nimetengenezwa sijapata.
Tulia, huenda ikawa Mwenyezi Mungu alisema hutapata mtoto. Don't bother yourself. Enda kwa Kristo ukae. Kuna hao wako na watoto hapa wanalia usiku na mchana, hawajui wafanye nini. Maana watoto hakuna kitu wanafanya. Juu saa zile huko na watoto kama sita, hakuna kitu. Mmoja tu ndiye anafanya kitu. Tunaenda kotini, jaji anatuangalia hivi, anaambia brother zangu, wewe uko na bibi? Hapana. Si uoe. Wewe uko na bibi? Hapana. Si uoe. Sasa mpaka jaji anaelezea my sister mmoja, na wewe ukienda utafutie hii vijana wenu wasichana. Mwana anasema wasichana watu wamefikisha 60 years. Kama yule sasa ako bed nyuma yangu na hana bwana, hana bibi kijana. Yule ako hapa nyuma yangu immediate. Mimi niko na 61, labda ako na 57. Hajawahi oa. Sasa jaji anaelezea, endeni mtafute mabibi muoe. The kind of a family that you have brought up, we respect you. Kama huna bibi na wewe unasema hapa unajua, wewe hujui. Halo. Na niwaelezee, kufungua kanisa sio kutajirika. Unajua mnaongea vibaya. Pastor huyu ametajirishwa na kuna mahali nilienda hivi nikipita vijana wakasema na hii ni tithe yote hii. Walikuwa wasichana vijana kama sita. Walisema hii ni tithe yetu, yote hii ni tithe yetu. Anaangalia wale wanasema tithe yao, hata nguo, hata wanakaa manyumbani mababa zao. Vijana wamepatana wa mtaa Komoroko kama wa sita. Sasa wanaenda wakiangalia, wakiona niko na gari mzuri. Hata mtu appreciate umenunua gari mzuri at all cost. Wanakusema huyu si ni pastor, hii ni tithe yetu. Ulitoa mwisho lini? Ulitoa nini ili mwisho? Ili unyoshee gari yangu kidole useme ni tithe. Na ukiwaona wote, ukiwauliza mnafanya kazi gani? I did with my father. Mimi nimetafuta kazi miaka 3 na anachukua guts za kuangalia nikiwa na gari anaona ni mzuri. Anasema huyu mtu si ni pasi. Just imagine hii ni tithe yetu. Hey, hizi ni pesa zetu anakalia. Ukawa wewe. Acheni madharau. Nyinyi na hao ambao mnasimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Anyway, simama naye kama mjinga. Kama Mwenyezi Mungu anakuelezea enda children's home, kuwa mjinga hapo. Kama Mwenyezi Mungu anakuambia usaidie madhabahu, kuwa mjinga hapo. Kama Mwenyezi Mungu anakuambia usaidie maskini fulani, usiashe mpaka uone Mwenyezi Mungu amefanya kitu. Siendi mpaka Mwenyezi Mungu afanye kitu. Anyway, I'm Evangelist Martin Ndungu. Nitembeleeni kwa YouTube channel ya mtu anaitwa Evangelist, anaitwa Saimo K. Namuitaka Pastor Saimo K. Mnitembelee kwangu kwa hiyo platform, utapata video zangu za Kikuyu. Mungu awabariki. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na nafurahia Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha wakati huu. Maana ninajiangalia vile nimekaa na watu wa 60. Kuna my brother mmoja Inyiru alipigwa picha alafu tukaichukua hivi tukaiweka kwa, tukainaangalia hivi kwa screen na tunamuita the Guka. Na ako na 40 sijui 43. Tunamuitaga Guka. Ni mzee mpaka meno imeanza kutoka. Na hii ingine, washa kukula na hofyo hofyo vitu tu unakula alafu unaanza kugojeka alafu unaanza kutusubua hapa na pesa kila saa. Mtu anaelezewa na daktari, usikunywe pombe, usikii. Usikule hii chakula na hii itakuharibikia, usikii. Alafu saa zile mtu amegojeka ndio anakuja kufanya harambee hapa. Anyway, hata mimi juu hata mimi nishaisaidiwa, lakini ukisikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikikuelezea usifanye hii na hii, usifanye na Mungu atakubariki. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ningali ninaenda mbinguni na ningali ninahudumu. Na niliwaelezea, wacheni kunipigia simu ikifika saa 2 ya usiku. Na kama wewe uko Amerika, nimekupea mpaka saa 3:30 tuongee. Sasa watu wengine wananipigia simu saa 8, wengine saa 7, wengine saa 6, na hii wengi wao ni wamama. Mutire guoya, hamuna uoga. Sasa mpaka nauliza, wewe unanipigia simu uko na bana, uko na bwana, ako wapi saa hii ukinipigia simu hivi? Ananiambia ako kwa bedroom, mimi nimetoka sitting room na TV naongea. Sasa wamama, kwa nini mnaniweka majaribu hivyo? Mtu unanipigia simu saa 8 ninaogopa asiwe yako kwa accident. Si msikie trop, mfuate protocol. God God bless you all. Kama wewe ni mgonjwa, nipigie simu tuombe, na Mungu akubariki. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ningali naenda mbinguni na ningali nimeokoka. God bless you all. God bless you all. In Jesus' name, amen. Thank you.